Mchezo ambao utapigwa saa 10 jioni siku ya kesho kati ya Jamus na Jamhuri, na hapa tayari tuko na mwalimu wa Jamhuri naye pia atatueleza wamejitayarishaje kuelekea katika mchezo wa kesho. Mwalimu, karibu sana. Kesho mnacheza na Jamus kutoka Sudani Kusini, mmejiandaje na mchezo huo kama timu?
Sisi tumejiandaa na kucheza Jamus na timu yetu, tumetrain jinsi gani ambayo tutacheza nao, na kwa timu yetu kwa sasa iko vizuri, wachezaji wetu wana morali. Ni game ambayo ikitupa matokeo mazuri tunaweza tukawin tukaingia, kwa sababu katika kundi letu lina best loser. Kwa hiyo ni game ambayo inatupa faraja sana, tukifanya vizuri kwenye game hiyo basi tunaweza tukawin kuingia.
Asante mwalimu. Kuna swali kabla ya captain kuja kumsikia naye anasemaje? Karibu sana.
Mwalimu, umesema ni mechi ambayo kama mtawini inaweza kuwapa nafasi kupata na nafasi ya best loser. Pengine kiufundi, kama benchi la ufundi mnaingia na tahadhari gani? Tumeona Jamus namna ambavyo alianza mchezo wa kwanza na walipo kuja kucheza mchezo wa pili dhidi ya Young Africans, ni timu ambayo imekuwa tofauti zaidi kwenye uchezaji wao. Ninyi mnatengeneza tahadhari gani kuwakabili wao?
Kwa kweli hilo swala lako ambalo umeniambia ni kweli, wanacheza kwa nidhamu kubwa, wanacheza mpira wa kileo na kiufundi kwa kweli tumejiandaa, wako vizuri, lakini tushajiandaa vipi tunaweza kukubaliana nao na vipi tuweza tukafanya vizuri kwenye game hiyo. Kwa kweli sio mechi rahisi, lakini tuna training jinsi gani ambayo tunaweza tukaweza kupambana nao.
Kuna swali jingine?
Hapa.
Karibu sana.
Naitwa Majuma, natokea gazeti la Zanzibar Leo. Mwalimu, umecheza hii mechi yako ya tatu, kesho unamalizia. Labda katika mashindano mazima timu yako, labda umehisi kuna kitu gani kimeongezeka na unaweza kwenda kukifanya kazi kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu ya Zanzibar ambapo uko katika mstari mwekundu katika msimamo?
Kwa kweli timu yetu tumejiandaa na tulikuwa tuko katika majaribio kwa baadhi ya wachezaji ambao tuko nao. Kuna wachezaji tulikuwa hatujatumia, na hilo ndo lengo kuu ya sisi kuwa tunataka kuweka game hii ya mwisho heshima na kupata pointi tatu tukawini, lakini pia kujiandaa na ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao walikuwa hawajafika, wengine wamefika, lakini pia kuna wachezaji ambao hatukuwatumia, tutawatumia kwenye game hii ili kuhakikisha kutengeneza timu kwenye ligi kuu ya Zanzibar kwenye marejeo la pili.
Asante na kushukuru mwalimu, na mpishe captain hapa azungumze pia naye kwa niaba ya wachezaji wa timu ya Jamhuri. Karibu sana. Kesho mnacheza na Jamus, kwa niaba ya wachezaji wenzako pia mmejitayarishaje pia kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo. Pia tunashukuru Jamus ni timu nzuri. Tuliona mechi ya kwanza walicheza vizuri na juzi walicheza vizuri tu sana na Yanga. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie, mwalimu kaona matatizo mechi mbili tumepoteza, shaua mechi hii hapa tumefanya marekebisho mazuri tu, na mwalimu ametukumbusha majukumu ambao tuliharibu mechi iliyopita.
Kuna swali? Karibu.
Mwalimu ameeleza kwamba ni mechi muhimu sana kwa sababu mnataka nafasi walau ya best loser. Mnayekwenda kucheza naye bila shaka naye mnashindana naye kwenye hiyo nafasi ya best loser. Pengine ninyi kama wachezaji mnaingia na mkiwa na morali ya kiasi gani, lakini pia mnaambiana nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho, maana tunaweza tukautafsiri kama mchezo wa fainali.
Tumeingia, mwalimu ametupa plani nyingi katika mazoezini, kwa hiyo plani zetu tupo nazo na tutazionyesha kesho katika kiwanja.
Asante na kushukuru sana, nikutakia mchezo mwema kesho. Na tutakuja.